Samia Suluhu has done, Mr. President. And Mr. President, we want to tell you something. Saa hii naona umeshacheza karata mzuri sana na country imetulia. And that's today tuna moto sana na wewe kwa sababu so this is a warning to the president. Tumeona kitu inafanyika Tanzania. Madam Suluhu ame make sure ameenda kwa election peke yake. 2027 tafadhali usijaribu kufuata kitu Suluhu amefanya. Don't you ever. Kwa Kenya hapana kama Tanzania. Kila mtu apewe freedom yake ya kusimama, kama ametosha kusimama, kama makaratasi zake zinakubali, acha kila mtu asimame. Don't do what Samia Suluhu has done, Mr. President. And Mr. President, we want to tell you something. Saa hii naona umeshacheza karata mzuri sana na country imetulia. And that's today tuna moto sana na wewe kwa sababu tunaona karata zako pale vile unacheza, tunaona unacheza vizuri. We want to warn you that anybody mwenye ako able kusimama na mwenye ako able kufanya campaign zake asifrustratiwe come 2027 the same way Samia Suluhu amefanya Tanzania. Because unapata Samia Suluhu ati opposition leader ati amewekwa ndani na treason. Even though hawana constitution poa kama sisi, I believe that wewe uko capable kufanya campaign poa na unaweza shinda election, but do not frustrate your opponents, kwa sababu in Kenya hatuwezi allow kitu kama hiyo. Tanzania tulikuwa tuwakuje tuwasaidie, lakini nyinyi pia ni wanyonge sana. Nyinyi pia mmekaa pale, kazi yenu mnafanya ni kutupatia information. Ni kama Kenya tunakuwa kama watchman zenyu. Sisi si watchman yenyu. Endeni maandamano, teteni country yenyu, badilisheni katiba, kweni na katiba yenye iko strong, ndio mtakuwa mnaongea na government vizuri. You don't come and report everything to Kenya. Kenya kujeni maandamano, watu Samia amefanya nini? Samia amefanya nini? You should start by making a good constitution. You should check the government of Samia Suluhu. Now you should tell Samia Suluhu kwamba hatutaki mchezo na nchi yetu. Huwezi enda kwa election peke yako. Huwezi enda kwa election peke yako. But hiyo kitu imefanyika ni sawa, lakini inaweza fanyika tu wapi? Tanzania. Tafadhali Mr. President, hapana jaribu na Kenya hapa. Hapa. Number two, kuna watu wengi sana. We are trying to reach your office, but there are some people who are frustrating our move. Kuna watu wanatufrustrate sana. And we want to tell you, kuna watu hapa chini huko kwa stairs pale juu, but tunajaribu kufika pale juu, lakini kuna watu hapa chini wanapiga vita sana. So wakipiga vita, sisi tunapiga vita hapa chini. So kama unataka kupata shida sana, ni hao watu waendelee kutusimamia. And I would like to commend Dr. Kiprono mwenye ako kwa hii ofisi ya Jacob Oburu. He's a very good man. Yeye ndo the only person mwenye anaweza pigiwa simu na akafanya nini, akashika. Because the youths have some things to tell you, but there is no way we can reach your office because hao watu wamefunga mlango. And we are telling you, hao watu magoons wote hawa wa cartels wenye wako hapa katikati, toa hawa, Mr. President. We want to reach you, tunafaa kuongea. You said you want dialogue. You said you want dialogue. And sasa if we agree to come for dialogue, hao watu bado wanatuzuia. Tutapita nao na kama sivyo tutachafua huku chini. So please make sure right now tunakupigia simu kama vijana and you will receive come 2027 utatutafuta, tutakuwa. It is very dangerous if you leave the youths with the opposition because this country will not be stable. It's very dangerous if the opposition. So office, we have projects that we want your office to fund, we want to employ ourselves, but hao watu sisi hatukujii handouts. So kama wanafikiria tunakuja hapo kuomba pesa, sisi si wale watu tunakuja kuomba pesa. Tunakuja kutengeneza systems zenye zitasaidia vijana hapa. But some people are frustrating our moves. Kila time tukijaribu kufika kwa ofisi yako, watu wengine wanatufrustrate. We want to reach you, kama hata ni State House ama ni wapi, we want to reach you, Mr. President. That is our office. That is our house, the State House. So Mr. President, please tell these people wenye wanatublokia njia hapa katikati, imefika saa wakae kando. We want to talk to our president.
The person that we gave the mandate, that we elected with our votes, and we gave the mandate to take care of this country. We want to talk to him one on one. That's the message from the youth. We want to talk to you one on one. Raila alikufa akisema nini? We have intergenerational national conclave of which tunataka kufanya kitu inaitwa dialogue na youth. Tutaki youth wauliwe na polisi tena. Hatutaki tukienda maandamano watu wanatupiga risasi. We want to talk to you. Kitu yenye tunasikia ni mbaya, tukuambie ubadilishe, alafu mambo iende sawa sawa. Haukutukosea ati sasa ati wewe huwezi rudi two term. But these people are frustrating us. Hao watu wanaendelea kutuseparate kutoka kwako. So Mr. President, this is a message to you. And please, hawa watu wenye wanasimama kwa barabara yetu ya kukutana na wewe, toa hawa, tupatane, tuongee, alafu mambo itakuwa mzuri. Thank you. I go by Akula Kula, the Deputy Speaker, Bunge la Wananchi. Thank you.